Ekonia Ngimba, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino, Mheshimiwa Emmanuel Manyono, diwani wa kata ya Kikombo. Leo nimekuwa na furaha sana kati ya watu walioko hapa. Mapadri wote walioko hapa, naomba niheshimu kabisa na kutambua uwepo wenu. Sister Ellen ambaye ndio mwenyeji wetu, asante sana. Masista wote pia walioko hapa ambao wameshirikiana nasi katika shughuli hii muhimu. Wageni wetu ambao pia ni wafadhili wetu na wadau wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali duniani, asanteni kwa kuja. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa waandishi wetu wa habari, wageni wote waalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka ambayo leo hii tumeipata ya kushuhudia jambo hili kubwa kwa ajili ya watoto wetu hapa Dodoma. Lakini kipekee kabisa nitoe salamu za Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye alikuwa awe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu leo, lakini aliomba udhuru kutokana na mambo majukumu kuingiliana, akanituma mimi nije nimwakilishe. Anawasalimia sana sana sana. Baba Askofu, niseme pia nayo furaha kuwakaribisha wageni wote waliotoka nje ya Dodoma, hasa wageni wetu ambao ni wafadhili wetu na wadau wetu wa kituo hiki cha Sisters of Mary, all the way from Germany, all the way from USA, all the way from Belgium, all the way from Netherlands, all the way from UK. You are most welcome. Welcome to Dodoma, welcome to Tanzania. Dodoma is the capital city of our country. Though it's a new city, so we are still developing it. You are most welcome. You will enjoy being in Dodoma, the safe place in Tanzania. We say Tanzania is among the safe countries within the world. That's our uniqueness. You are most welcome. Lakini kipekee kabisa niwashukuru masista wetu wa Maria Mama wa Yatima kwa kuendeleza na kumwenzi baba yetu mpendwa Padri Alese Shwash. Nafikiri nimepronounce vizuri. Lakini hapa ameandikia AL, Al, na nikamuuliza sister nikisema Al ni sawa, amesema ni sawa sawa. Kwa hiyo huko nitakuendelea nitasema Al kwa kurahisisha. Niwashukuru sana masista hawa wa kuendeleza maono ya padri wetu Al wa Korea Kusini, ambaye alikuwa na dhamira kuu ya kuikomboa na kuisaidia jamii ya Korea Kusini iliyoathiriwa na vita wakati huo. Kwa sababu hiyo alianzisha shirika la masista wa Maria ambalo alilifanya kuwa mama wa yatima, mama walioachwa, mama wa watu wasio na makazi, mama wa wasio na matumaini. Kwa taarifa nilizopewa, Padri Al alianzisha hospitali, zahanati, makazi ya wavulana, makazi ya wasichana na mambo mengine kwa lengo la kuwasaidia. Huu ni upendo na baraka kubwa alizokuwa nazo Padri Al. Tumpe makofi yake mengi. Baba Askofu, ukifuatilia na kuangalia historia ya Padri Al wa Korea Kusini aliyeishi miaka 60 kama ambavyo wasemaji wengi wametuambia hapa, miaka 60 iliyopita, utaona kuwa alikuwa na hamu kubwa ya kulikomboa taifa lake, na kwa kweli aliyaweka haya katika matendo na alifanikiwa. Leo tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mabweni na kituo cha mazoezi kinachojulikana kama Boys Town.
Za Afrika. Ingawa yeye mwenyewe hayupo leo, lakini utashi wake na mawazo yake yanaendelea na dhamira yake tunaiona leo katika mkoa wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana masista kwa kazi hiyo nzuri ya kuendeleza maono. Watu wengi wanasema unaweza ukawa na mawazo au maono, usipopata watu wa kuendeleza yatapotea kichwani mwako na labda utakufa nayo. Lakini ukipata watu wa kuendeleza, matokeo yake ni haya ambayo tunayaona leo. Baba Askofu, utakumbuka mwaka 2003 tulikuwa wote hapa katika kituo hiki kwa uzinduzi wa jengo moja pale nyuma. Lakini tulipokuwa tunafanya kazi ile, palionekana ni mahali pako bare land kama ambavyo umesema, palikuwa wazi. Lakini leo hii miaka miwili baadaye tunashuhudia mambo makubwa katika eneo hili ambayo yametokea. Hili ni jambo la kifahari sana kwetu mkoa wa Dodoma, kwa Watanzania na watoto hawa, lakini imesababishwa na masista pamoja na wadau wetu wa maendeleo. Tunawashukuru sana. Lakini Baba Askofu, utakumbuka wakati huo ulitupa kazi kidogo serikali, tusaidie upatikanaji wa eneo, na kidogo ulivyosema ni kama ulikuwa huna matumaini na hili kutokea, lakini leo nayo fahari kubwa kusema mbele yako, umeona jambo hili limetokea, masista wamepata eneo, wamelipa fidia na eneo limepatikana na watoto wako shule. Ipigieni makofi serikali. Mimi binafsi ninawashukuru na kuwapongeza sana masista hawa kwa kuanzisha mji huu wa vijana, kwa kuwa wanaunga mkono juhudi pia za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama inavyofahamika kuwa katika kipindi cha miaka 4 akiwemo madarakani, serikali imewekeza fedha nyingi katika ujenzi, uanzishaji na umaliziaji na ukarabati wa miundombinu katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari, lakini pia kuongeza madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara, mabweni, maktaba na usambazaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya ujifunzaji pia kwa walimu na wanafunzi. Kwa hiyo uzinduzi huu wa majengo haya ni ishara tosha ya ushirikiano mwema na wenye maono chanya unaolenga kumkomboa mtoto wa Kitanzania, sawa kabisa na dhamira pendwa ya Padri Al wa Korea Kusini aliyeishi miaka 60 iliyopita. Baba Askofu, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini na kutambua mchango mkubwa unaofanywa na mashirika ya dini katika kuendeleza elimu hapa nchini, na kwa kipekee kabisa mchango wa Kanisa Katoliki ambao Baba Askofu mnajifahamu katika elimu mmefanya vizuri sana. Hapa leo tunaona ni mwendelezo wa juhudi ambazo tumeziona maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hata sisi kwa mkoa wa Dodoma tunawashukuru sana. Lakini pia kwa kipekee kabisa mchango wa Kanisa Katoliki. Kwa mantiki hiyo, serikali imeweka na itaendelea kuweka mazingira bora na wezeshi kwa uwekezaji katika elimu na kwenye kada nyingine kama vile afya, kilimo, utalii, viwanda, usafirishaji na sekta nyingine. Hivyo niwatie shime, baada ya hapa muendelee zaidi kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika mkoa wa Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi. Baba Askofu, muda kidogo kabla hamjafika asubuhi, nilipata nafasi ya kuongea na Sister Ellen na mwenzake, na kwa hakika yule mwenzake ambaye yuko kituo hiki aliniambia furaha yake ya kukaa Tanzania na pia furaha yake ya kukaa Dodoma, na alisema wamewekeza katika nchi nyingi takribani 16 kama na sijui, alisema katika nchi zote walizowekeza, yeye anadhani Tanzania pana utulivu na amani kuliko maeneo mengi, kuliko maeneo mengi.
Na kwa kweli nilijaribu kumwangalia kuwa anasema labda kwa sababu niko pale na mimi ni serikali, akasema sikwambii kwa kutania, nasema kwa sababu nimekaa na nchi nyingine. Akataja nchi mbili alizokaa na tofauti ya huko sitazitaja na nchi yetu. Akasema hapa tuna ukarimu, lakini ametaka maeneo hakuchukua muda mrefu, lakini akikosea serikali haimwadhibu, inamsaidia, inamuonya kwa upole na maisha yanaendelea. Kwa kweli alisema huenda mmezidi hata kwetu. Hiyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Hata watoto mfurahie, kama wageni wanapenda Tanzania, mjue mko nchi nzuri, mko nchi salama. Nimefahamishwa kuwa Tanzania ni nchi ya kwanza katika Afrika kupokea baraka hizi. Kwa moyo wa mkunjufu ninamshukuru sana Baba Askofu ambaye Kardinali hapa Polycarp alimsema, nakumbuka jina la mwisho ni Moses Rugambwa nafikiri, ambaye alisema Novatus Rugambwa, ambaye alisema ndiye aliyeshawishi akiwa huko watu hawa waje Tanzania. Lakini kipekee kabisa nikushukuru sana Baba Askofu Baba Beatus Kinyaiya pia kwa kuwapokea hapa Dodoma. Maana wewe ungesema jamani, mimi sina nafasi ya kuwapokea, huenda tusingewaona hapa. Tunakushukuru sana sana sana. Maana katika Afrika tumekuwa wa kwanza Tanzania, na katika Tanzania Dodoma tumekuwa wa pili. Ni neema ya ajabu. Asanteni sana wote kwa mapokezi maridadi. Uwepo wa shule hii umewezesha uwepo wa vijana 370 wanaoendelea kupata elimu bora kabisa katika kidato cha 5 na cha 6 inayotolewa pamoja na ufundi stadi katika masuala ya TEHAMA. Hapa napo mnakwenda sambamba kabisa na dhamira ya serikali ya kutilia mkazo masuala ya ufundi. Nafahamu kuwa wote mnajua kuwa serikali hivi karibuni ilizindua sera mpya ya elimu pamoja na mitaala ambapo masomo ya ufundi, masomo ya amali yameingizwa katika mitaala kwa lengo la kuwawezesha vijana wanaomaliza kiwango fulani cha elimu ili waweze kutoka na ujuzi. Baba Askofu, utakumbuka makanisa kwa kweli mmeanza siku nyingi elimu hii, hata kama walikuwa hawafanyi mtihani wa ufundi, lakini shule nyingi zilikuwa zinafundisha ufundi na elimu ya sekondari. Lakini tunashukuru kuwa hata serikali sasa wanasema hakuna kuchelewa kukubwa, ni heri kuchelewa kuliko kutofika. Serikali nayo sasa hivi tumefika na sisi tuko kwenye elimu ya taaluma na ufundi au amali. Hii itasaidia watoto hao kutoka na ujuzi. Lakini nipokee ushauri wa Baba Askofu. Ametoa tahadhari pamoja na dhamira njema ya serikali. Umetukumbusha kuwa tuhakikishe hatucopy and paste. Lakini naomba nikuhakikishie siku hizi tuna copy and improve. Sio copy and paste. Una copy and improve. Unaongeza kidogo kuliko uliko copy, uchukui mambo kama yalivyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Baba Askofu, kwa sababu wote tuko hapa na serikali yetu inapokea maoni mara kwa mara, jambo hili mimi nitalifikisha ili liweze kupewa uzito. Umetuambia critical thinking, watoto hawa waweze kuwa wabunifu, waweze kuwa na maono makubwa, naweka mikakati. Lakini niwakumbushe kuwa mwaka 2023 viongozi wa Afrika, marais walikutana Afrika nzima kwa lengo moja, lilikuwa kuona namna wataweza kuimarisha au kuipa ubora leba wa Tanzania au wa human resource ya nchi zetu za Afrika, kwa lengo la kufanya ile human resource ya Afrika iweze kushindana duniani. Na walitoka pale na maazimio makubwa ya kwenda kuimarisha labor market ya nchi zetu. Kilichofanyika cha mtaala kwetu sisi ni moja ya utekelezaji wa maazimio yale. Viongozi wetu wakuu wakitamani kuona wananchi wa Kitanzania wanaweza kuingia kwenye soko la ajira duniani, hasa kwa sababu ya utandawazi. Kuna free market of labor ambapo mfanyakazi wa dunia, nchi sehemu yote duniani Za mkoa. Kwa hiyo leo mimi nitajivunia, huenda nikawa kati ya wanaofanya vizuri kwa sababu ya uwepo wa shule hii. Asanteni sana. Ni matumaini yangu kuwa pamoja na masomo mengine yanayofundishwa, somo la dini litatiliwa mkazo kwa ajili ya kukuza na kustawisha imani na kulinda utu na maadili ya vijana wetu, kuwajengea moyo wa upendo na kuthaminiana. Somo hili ni muhimu sana kwa shule zote za serikali, binafsi na za mashirika ya dini na wamiliki wengine wote, kwa sababu ya kuongezeka kwa vitendo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi zetu. Kwa hiyo niendelee kutoa shime, taasisi zote ziweke mkazo kwenye elimu hii ya ufundi ambayo hapa kwa maelezo ya masista wetu wameshatuambia kuwa vijana hawa hawajengwi kwa masomo, kwa elimu peke yake, bali pia katika imani zao. Duniani kote watu wanatafuta watu wenye imani, wenye ujuzi, wenye maarifa, lakini ana imani. Unajua mtu huyo hatatuibia, mtu huyo hatakuwa mvivu, atakuwa na bidii. Kwa hiyo watoto, zingatieni pia masomo, lakini zingatieni imani yenu, kwa sababu yanayofundishwa kwenye imani na maadili ndio yanayofanya uwezo wako wa elimu uweze kuonyesha thamani. Uwepo wenu kwetu ni fahari na tunajivunia na kuifaharisha na kutufaharisha kwa kuwa sisi tunajiona ni kati ya watu wachache walioanza kubarikiwa kabla ya wengine kama nchi, lakini pia kama mkoa wa Dodoma. Napenda niwakumbushe wanafunzi, nyie mliopata bahati ya kusoma katika shule hii, mjue kuwa ni mapenzi, ni huruma na ni matakwa ya Mungu yamewafanya muwe hapa. Kwa hiyo someni, jifunzeni kwa bidii huku mkimtanguliza Mungu katika kila hatua ya kujifunza kwenu. Naomba niwaambie kuwa elimu haiendi peke yake, inaenda na imani, ndipo matunda ya elimu hiyo yanaweza kuonyesha thamani. Hapa nina neno, nikikosea mjue ndio naendelea kujifunza. Ora et labora, ambayo inasema kwa tafsiri ya Kiswahili kazi na dawa. Kwa hiyo ni masomo na sala, kazi na sala. Kwa hiyo ni masomo na sala. Lakini neno la pili ni la Kiingereza linalosema in all things God may be glorified. Katika kila jambo Mungu arudishiwe utukufu. Watoto hapa tumeambiwa kuwa mmetoka katika mazingira mbalimbali ambayo wengi wenu labda bila kuwepo kwa masista wa Maria msingepata fursa aidha ya kupata elimu, aidha ya kupata elimu bora. Leo hii mko katika majengo haya mazuri ambayo tumeyazindua leo. Hewa nzuri tunaipata hapa, ambapo hata watoto wengine wenye wazazi, watoto wengine wako huko wangetamani kusoma kama nyie. Kwa hiyo mjue fursa hii adhimu ambayo haipatikani kila mahali kwa urahisi, muitumie ili kutimiza ndoto zenu katika maisha, lakini pia kutimiza ndoto za muasisi wetu Padri Al, lakini pia matamanio ya taifa lenu la Tanzania la kupata vijana mahiri wenye ujuzi na maadili. Mhashamu Baba Askofu, naomba sasa nimalizie kwa kutoa wito kwa jambo moja. Mwaka huu 2025 hapa kwetu Tanzania ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa madiwani, wa wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa dini kuliombea nchi yetu ili uchaguzi wetu uendelee kuwa na amani na utulivu. Nafahamu kila mmoja wetu anaelewa jinsi chaguzi za nchi nyingine zinavyopelekea upotevu wa amani, upotevu wa utulivu, lakini upotevu wa umoja wa kitaifa. Hivyo nitoe wito kwenu kuombea Tanzania ili tuendelee kuwa mfano hapa Afrika katika uendeshaji wa Nchi yetu ina historia ya amani na utulivu. Kwa kweli mchango mkubwa unatokana na nyie viongozi wa dini, sababu mnasema jamani, amani sio ya serikali, amani ni ya kwetu hata sisi waumini, makanisa, misikiti na kila mahali. Waumini wanawasikiliza nyie kuliko sisi, wanasema kama Askofu Kinyaiya amesema hili jambo ni la muhimu. Kwa hiyo tunakushukuru na bado tunakuomba uendelee kushirikiana sisi kusema tena juu ya swala la amani na utulivu wa nchi yetu. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nipende kuwashukuru tena mpendwa masista wa Maria kwa upendo wao mkubwa kwa watoto wa Kitanzania. Nilikuwa namsimulia Baba Askofu mara ya kwanza, nafikiri miaka mitatu minne, labda ndio wao wanao graduate sasa. Mimi nikawa naona kwenye mitandao watu eti waombe watasoma bure. Mimi nikawa nafikiri ni matapeli wameshaingia Tanzania, wanataka watoto hao waombe, mzazi alete vihela vya fomu alafu apotee na hela. Lakini baadaye tukaanza kufuatilia serikali, hem tufuatilie jamani, sije kawa ndio watu wanatapeliwa huku, maana Watanzania nao wapo kidogo wajanja wajanja. Baadaye nikaambiwa jambo hili ni halisi, jambo hili ni kweli, watoto watasoma bure bila kulipa hata senti 5 ya ada wala chakula wanachokula. Jamani, tuwape makofi mengi hawa masista, hili si jambo la kawaida. Huu ni upendo wa ajabu mno, ni utashi wa pekee mno kwa watoto hawa wa Kitanzania. Ninashukuru na kumwombea heri sana mwanzilishi pia Padri Ali wa Korea, lakini ninawapongeza sana wale ambao wameweza kuendeleza maono yake kama ambavyo nilisema mwanzoni. Niwashukuru pia ndugu zetu wote nimetaja hapa waliotoka Marekani, America, from German, from French, Netherlands, UK, Belgium. We say thank you. Ninamshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mwakilishi wake pia kwa kuleta uwakilishi katika shughuli hii muhimu, na ninaamini kupitia kituo hiki tumejifunza mengi kama ambavyo mmesema, na labda pia yatakuwa chachu kwenye mfumo au mfumo mpya wa mtaala ambao tumeuzindua hivi karibuni na pamoja na sera ya elimu. Kushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo la Katoliki Dodoma, kwa ushirikiano ambao unaendelea kutupa. Lakini pia nishukuru kwa Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa kwa utume wake, lakini hakuwa pamoja na sisi, lakini kwa salamu ambazo ametupatia. Tunamshukuru sana, na sisi Dodoma leo tumeona faraja kutembelewa na kiongozi huyu katika mkoa wetu. Aidha pia nimshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji na kuruhusu uwekezaji kufanyika katika nchi yetu kwa urahisi zaidi. I still welcome you to Tanzania. Welcome to Dodoma, the fast growing city in this country. I hope you'll have some time to visit important places of Dodoma. Please, sisters, you can bring them to certain places in your region so that they can know how is Dodoma, how is Tanzania, the capital city. And we have a lot of tourist places, so you can have some time to visit tourist places in Tanzania, in Dodoma, in many places before you leave to your country. I also invite you to invest in Tanzania, the land of peace. You can either you yourself or your colleague from your country or other people from your country. We have our slogan which say, take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma. So now, take Dodoma to your country. With good news from Dodoma, just send the good words from Dodoma and Tanzania to your country. You are most welcome. Hope your visit will not be the last. You will come again and again because you will be collaborating with St. Mary Sisters and Tanzania at large. Thank you very much.